Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimemuumba huyu mtu nikamweka duniani? Maana yake lipo kusudi la wewe kuumbwa ukaletwa duniani kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hilo kusudi alikuumba chini ya neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alikuumba chini ya neema ya Kristo, hivyo anakujua vizuri, ndio maana akakuumba akakuleta duniani ili utumike. Na kwa sababu alikuleta duniani ili utumike, lile kusudi aliloweka ndani yako halina mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi aliloweka ndani yako halina mbadala. Ndio maana Yona alipokuwa anajaribu kukimbia, Mungu aliandaa nyangumi, mtumishi nyangumi, ili amfundishe, ili amwelekeze. Wakati akiwa ndani ya tumbo la nyangumi, aliomba rehema na kukubali kwenda kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anamwandalia nyangumi? Kwa sababu hakukuwa na mbadala wa Yona kwenda kutumika Ninawi. Pamoja na kwamba watu walimtosa ndani ya bahari, Mungu aliandaa nyangumi ili aweze kumwokoa Yona akatimize kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuita haangalii mazingira ulionayo, bali analiangalia kusudi lake kwa neema ya Yesu Kristo ili aweze kulitimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.